Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, moja kati ya ngoma ambayo inatarajiwa kutoka soon, kwa Kiswahili tunasema hivi karibuni, ni ngoma ya kwake Zuchu. Ngoma inaitwa Inama. Sio ile Inama ya kwake Diamond Platnumz, hii ni Inama ya kwake Zuchu na inatarajiwa kutoka hivi karibuni.
Unijie kwa mbwembwe, waonyeshe kama niongeze na njonjo aya madegeze ai we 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 aga
So ni ngoma ambayo inatarajiwa kutoka hivi karibuni. Ngoma ya kwake Zuchu inaitwa Inama. Na hicho ni kionjo ambacho Zuchu bwana ameweza kukitoa kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa na timu yake hapa, wakiwa wanacheza na kufurahi huo wimbo.
Ie kwa mbwembwe
Anasema unijie kwa mbwembwe, unainama unainuka, unaigusa alafu fanya kama unashuka. Anasema unainama, unainuka, unaigusa alafu fanya kama unashuka.
ai we we aga.
Na hapa tu akaja akaandika baada ya kuua chani vile tunarudi kwa mbwembwe. Timu anasema na timu la ushindi, akamtagi hapa Shamira Mshangama, Shurai Hyperboo, DJ Tony, alafu akasema Inama out soon. Naona bwana, na hapa huyu akaja akasema ai Shamira. Huyu akaja akasema anampenda sana Zuchu wangu jamani, anasema and you know that ukimjumlisha na Shamira Mshangama. Huyu akaja akasema anasemaje huyu? Anasema kwamba such kind of love, Shamira and Zuchu. Huyu akaja akasema anampenda sana Shamira, ye kutwa ushungi mashallah. So hapo watu wana msifia sana Shamira Mshangama. Huyu akaja akasema boss, let's go. Huyu akaja akasema, anasemaje huyo? Anasema kwamba Nandy pressure inapanda na kushuka huko alipo. Huyu akaja akasema akili zero wewe. Akaja akasema impanda na kushuka kwa sababu gani? Kwa sababu kwamba hata Nandy mwenyewe anajua kuwa Zuchu ni habari nyingine. Huyu akaja akasema nyie ndo mnaochanganisha wasanii. Wao hawana hata shida. Anasema kwamba huoni ngoma mpya inakuja? Sidhani mbona ana mafanikio yake, wala hana shida. Huyu akaja akasema unadhani kwamba unadhani nina akaunti moja binti Kimboka mjini hapo utachanganyikiwa vibaya mno. By the way, huyu hapa amemjibu huyu aliyemwambia kwamba nenda kwanza katafute followers ndio uje hapa na habari yako ya kwa Nandy pressure inapanda inashuka. So huyu hapa akaja akamjibu kwamba hana akaunti moja. Haya, kwa sababu kwamba hili beat ukilisikiliza vizuri ni lile lile la Kwangwaru, nyimbo ya Harmonize. Hii ni copy na kupesti. Huyu akaja akasema Zuchu anataka awe namba 2, sio? Huyu akaja akasema haikuhusu, kwa sababu kwamba kwani si ilitengenezwa Wasafi hapo? Kwani kuna shida gani hata kama akiichukua? Huyu akaja akasema sijakataa, lakini ajitahidi kidogo kuacha kukopi biti za watu. Huyu akaja akasema kwani Zuchu ndo producer? Huyu anasema kwamba nadhani hii comment wasanii kama Nandera na Omari ndo wanahitaji, ila hii biti ni common beat. Sasa maandishi ndio atatofautiana na kutoa uandishi mzuri. Hapo hakuna ubaya. Kuna watu wenye hukopi na kupesti tunawajua, hata kama tunasikiliza miziki yao. Tusemeni ukweli. Huyu akaja akasema kwamba sasa unataka kumfananisha Nandy na Zuchu wapi na wapi? Nandy ni level nyingine. Zuchu yeye apambane na kina Yami, Fina, Angela huko. Huyu akaja akasema we Nandy kwanza tonge nyama amekopi tune, beat, dancing style, lakini pia mavazi ya msanii tunajua. Anasema kwamba Hata challenge alikopi style za mtu. Ila juu nampenda kila mtu, bado nampenda na kopi zake. Anasema naye Mbosso alikopi verse ya usipende mbali, usiende mbali nami, maandiko usipende mbali nami, usiende mbali nami. Verse na tume kwamba verse na tune kiasi. Anasema kwa hiyo kwamba kwa hivyo anza kuwasema kwanza hao. Akaendelea kwa kusema kwamba wacha kumkosea Zuchu heshima juu ya chuki zako binafsi. Hatukatai Nandy alitangulia na tunamheshimu, lakini numbers za Zuchu Nandy hakaribii. Lakini pia achievements, wacha dharau kwa sababu humpendi. Zoea kumpa mtu maua yake, wivu na chuki zitakumaliza. Wasanii wakifanya vizuri tuseme, wakikosea pia tutasema, lakini sio kumshusha msanii kwa sababu umpendi mwingine. Anasema uzuri ni hata useme vibaya, hutatupokonya kwamba huto mpokonya achievements zake. Zuchu ni trend setter na ndio mtu ambaye anatazamwa sana kwa sasa. So hayo ni maoni ya watu. Huyu anasema kwamba mimi sikipendi hiki kijibinti. Huyu akaja akasema naye hakupendi vile vile, so usijali kabisa. Huyu akaja akasema halafu bado unamfuatilia, hilo ni tatizo la kiafya ya akili, mental illness kwenye mabano. Anasema yani mtu humpendi, but uko kwenye peji yake, yani watu wengine bwana ni waajabu kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba hebu kwenda huko. Huyu akaja akasema kwamba nobody, anasema nobody will make me hate this girl. Love you so much from 254. So huyu ni kutokea Kenya.